Kenyans, Akothee aliwaambia ati macelebrity wanawapea pressure huku nje, pressure mingi sana, na mkiwaambia toeni hizi vitu time ya assessment. Kuna kitu wa kuongezea, but kabla niiseme, akawaambia you people live better than celebrities, which funnily it is actually true. Wewe nayo one bedroom yako ama two bedroom yako ama bed sitter, you are living better than majority of the celebrities. But punchline, no punchline. Hii ndio kitu Akothee alisahau kuwaambia. As much as celebrities are giving you civilians pressure, you civilians are giving celebrities pressure mbaya. It doesn't seem so, but these people waishi maisha ya raha just because of you. Celebrity akona shida but hawezi taka ionekane. First, income yake ni ya kupanda matatu. Unaona? From point A to B. But akuja kae kando yako, umchekelee, umrekodi, umwanike, can never be them. Ah? So kitu anafanya atajikakamua, I live beyond their means by kupanda Uber in, Uber out, ama hata sitoke kwa nyumba. Sasa you need to get somewhere very fast. Celebrity apande pikipiki, apiko, umuone, umwambie sasa sasa. Kama ukijua you can actually own a car. Kuna celebrities hapo wako na magari, wako na magari zenye si za deni, but sasa saa zingine umeacha gari car wash na unafaa kukimbia mahali, but your thought ya kupanda pikipiki uonekane na nyinyi, afadhali hiyo meeting ibounce, afadhali apoteze pesa huko nje kujaribu kukufurahisha wewe fan mwenye hata hamjuani personally. Yes, celebrities fall sick. Yes, celebrities wanakula ugali. Hizo chakula zenye hebu kuja hapa. Hizo chakula mulika hapa. Hizo chakula zenye wamewawekea kwa meza za kukula hivi. Anakula hivi. Sijui oh, you know. Muliona Nikita Kering venye anafinya ugali. What Akothee forgot to say is as much as celebrities wanawafilisha ati oh my brand new car, oh ndio hii ghorofa najenga Ocha, oh iPhone 17. Nyinyi pia mumefanya anaishi beyond their means. Nimekaa na celebrity mwingine, unajua mbele ya watu tunakunywanga pombe expensive. But sasa ile watu wako tunapiga substandard. Sasa this celebrity is way bigger than me. More known. So na wewe basi tuende tu club huko. Kama ukijua kwa gari tulikuwa tunakunywa hii substandard ama tuseme standard. Alafu akasema tukifika huko tunaenda kunywa nini? Kabla si venye tulishaanza hii tu maintain. Si tuendelee tu ati hapa. Mimi siki mimi nionekane nikikunywa hii. Niko nayo hapo kwa baa tu sitaki kutani kuonyesha. Sijui. Sio NSC, hebu tani kidogo. Acha. Sigi mimi nikae in public nikunywe hii. Ah, hapana Ciggie. Huko lazima tukunywe hizo zingine. Nikamwambia ah bana, tukunywe tunakunywa kuna kitu mtu anatuambia, si bill yetu. Nikamwambia haina shida, tununue yenye unataka tu split 50-50. Ah, sina ba. Sina ba. Nikamwambia una aje na unataka kunywa hiyo? Ati ah, sina. Afadhali akuwe sober, akae kwa nyumba ajifungie usimuone. Mimi afadhali nilewe unione ba. Ah, kuna time nilikuwa ninaenda Nairobi, hii place inaitwa Kilimanjaro town kukula pilau. Obviously parking CBD ni shida. So by the time umepata parking you have to walk to Kilimanjaro. I met some two girls wakitembea tatu, ah, hiyo ni Ciggie, hiyo ni Ciggie. Hiyo ni Ciggie. So shamelessly they decide not to say hi to me. But they're speaking kwa sauti ndio niweze kufanya nini? Niweze kusikia. Ati huyo ni Ciggie, huyo ni Ciggie. Kumbe anatembeanga. Nataka nichukue Land Cruiser nipande nayo Kilimanjaro first floor. Ah, ati kumbe anatembea. So celebrity mwingine akisikia kitu kama hiyo inaweza muua. Afadhali akuje mumdrop hapa je avae kofia na mask. Mimi mmae niona na kofia. Mmae niona na angolo ama mask. Bwana, you will see me hivi bwana. Alafu the pressure is both ways. Celebrity arudi nguo. Juu akirudia tu hivi kidogo, mshaanza unapenda hiyo nguo. Na unapenda hiyo nguo sana. Kwani hiyo nguo ni moja tu. So celebrity ame make sure every time anaonekana on camera, on set ama chochote, nguo ni that is not their normal lifestyle. Inawashinda. Ukimwambia tununue nguo mpya every day, inamshinda. But because of you, pressure. In all, mnapata celebrities are living a very negative life. They're either living in debt, in borrowing, not because they are unable to manage their finances, because of the pressure and the trolling ya nyinyi. Unaona venye Akothee amesema ati nyinyi msipewe pressure na macelebrity. Mliona mwingine hapo sijui anaitwa sijui Kira something wa university. Ule ana advising watu. Aliwaonyesha gari ya black amenunua, akaenda interview ya Amos, akasema yeye hajai nunua gari, hiyo ilikuwa tu for show. Ati nipea watu pressure. Lakini huyu dark skin anaitwa nani? Michelle. But time alikuwa sijui ana market showroom hivi kidogo.
Akaweka gari, mkishaanza, "Oh, congratulations," mpaka mnakaa hivyo kwa sababu mimi niko na 600,000 followers TikTok. Hao watu wanatengeneza aje pesa? Hii pressure is evenly given. But sasa shida wewe una uchungu juu by the time unatukanwa, no one knows you. Unatafuta tu wababa ku increase maisha yako. Celebrities, apart from you, hao wengine they have gotten into rituals. Kwanza politicians pia rituals, wanazikwa ndani. Dakika kidogo ukiball kidogo anakuambia, "Si unipatie namba ya mganga wako." The pressure you people are giving them. Mimi mniwache nikunywe nini?